Kwanza na cha mwisho katika maisha yangu. Sitagombea wala kukubali uteuzi mwingine wowote baada ya huu, ili tutangazie umma wa Watanzania na dunia kwamba CCM imesheheni viongozi na wanachama wanaoweza kuendesha nchi. Lakini katika nafasi yangu kama mkurugenzi wa uchaguzi, sintafanya upendeleo wowote kwa mtu yoyote kuhusu madaraka au fursa yoyote katika chama bila kufuata kanuni za haki zilizoko kwenye chama chetu. Hata kama ni rafiki yako, kama hawezi, mwambie utafanya kazi nyingine. Na sifa za uongozi zinajulikana, hamwezi mkawadanganya wapiga kura, wanawajua viongozi wao wanaowataka, hasa serikali za mitaa. Kama mwenyekiti wa serikali za mitaa hakuwahi kufanya mikutano miaka 5, mnamrudisha wa nini? Na kura za maoni sio za mwisho, viko vikao vya uteuzi, na eneo hili limetuumiza sana ndani ya CCM. Wapeni nafasi sawa watu wote, wanachama wote wagombee, wapime kwa uwezo wao, wateue wale wanaokubalika kwa wananchi. Kama ni mbabaishaji, haaminiki, ana madeni lukuki, mwongo, mlevi, kila mara yeye ni chakari saa zote, atawahudumiaje wapiga kura wake? Na kazi ya kasi namna hii ya usiku na mchana. Kwa sababu nchi yetu bado ina matatizo mengi. Watu wakigombana wanamhitaji mwenyekiti wa mtaa wasaidie. Kuna migogoro ya ardhi, kuna migogoro ya kibiashara, kuna migogoro ya kifamilia. Yote yanamsubiri kiongozi wa mtaa. Kama kweli hana muda wa kusikiliza watu, haaminiki, hawezi kutenda haki, anataka kutumia cheo aweze kujinufaisha yeye mwenyewe, haelewi barabara sera ya CCM ya ujamaa na kujitegemea, kwamba binadamu wote ni sawa, kwamba kila mmoja anastahili heshima. Hamheshimu mmewe au mkewe, katelekeza watoto, halafu mnampa uongozi na dhamana, mnakidhalilisha chama.